Naam, kwingineko ni kwa ufaafu wa David Kiplagat Kerich aliopendekezwa kuhudumu kama balozi wa Kenya nchini Marekani ulitiliwa shaka leo na kamati ya bunge kuhusu ulinzi, ujasusi na mahusiano ya kigeni. Kamati hiyo ya usaili ikiongozwa na Nelson Koech ilidai Kerich, ambaye awali alihudumu kama spika wa bunge la kaunti ya Baringo, alikuwa mwepesi wa hasira na hana maarifa yanayohitajika kwa wadhifa huo muhimu, huku tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi ikiwa pia imedadisi ufaafu wake. Usaili wa Peter Mathuki ambaye amependekezwa kuwa balozi wa Kenya nchini Urusi, hata hivyo, uliendelea vyema huku kamati hiyo ikikosa kumhoji kuhusu wajibu wake kama katibu mkuu wa kamati kuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Shughuli ya kuwasaili mabalozi watarajiwa iliingia wiki ya pili hii leo, huku watano wakifika mbele ya kamati husika ya bunge. David Kiplagat Kerich, ambaye ni miongoni mwa waliopendekezwa kwa uteuzi huo, alikuwa na wakati mgumu, huku tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi ikifahamisha kamati hiyo kuwa ana kesi inayomkabili. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati hiyo Nelson Koech alimruhusu Kerich kuelezea ufaafu wake.
I would like to thank this committee for giving me this opportunity to appear before you. I know this is the time for recess. You could be in your constituencies, but you've dedicated your time to serve this country.
Baadaye Jessica Muthoni Gakinya, ambaye amependekezwa kuwa balozi wa Kenya jijini Rabat, Morocco, aliyekuwa mbunge maalum Halima Yusuf Musheke ambaye amependekezwa kuwa balozi wa Kenya jijini Hague, Uholanzi, na Evelyn Mwenda Karisa aliyependekezwa kuwa balozi wa Kenya jijini Havana, Cuba, walisailiwa na kamati hiyo.
Allow me to mention that at the moment Morocco is bringing in phosphate and chemical fertilizer into this country. And that is actually what has made it look a little bit, it's bringing more than we are taking there. For us, I think the only thing we are taking now of substantial value is the coconut and the vegetable fiber that they use for making fiber.
Once I get there, the first thing I'll do is to launch targeted marketing campaigns whereby I'll be able to showcase Kenya's opportunities to the Dutch.
Kadhalika, katibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Peter Mathuki aliyependekezwa kusimamia ubalozi wa Kenya jijini Moscow alihojiwa. Hata hivyo, wabunge hawakumhoji kuhusu madai ya ufisadi yaliyotolewa dhidi yake na wanachama wa bunge la Afrika Mashariki.
Where I am currently serving as the Secretary General of the community, I've given the commitment and I've given that passion, and I would want to assure you that the same passion and commitment I will put to serve this, I will put to ensure that we serve this country in the capacity that we are given an opportunity to do.
Kamati hiyo inatarajiwa kukutana ili kutayarisha ripoti ya mwisho ya kuhusu uteuzi wa mabalozi 27 waliopendekezwa na baadaye kuwasilisha ripoti hiyo bungeni. John Jacob Kuria, Darubini.